Hizi zimeshonwa South Africa. Nikiangalia na kofia zao, kwa hakika sio za Kitanzania.
Itabidi watueleze.
Hawajawahi kupendeza shule yoyote Tanzania hii kama walivyopendeza watoto wa Maria de Mattias 2020.
Hakika. Hakika tuwapigie makofi. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Ha. DJ, mabinti zetu wako tayari kwa ajili ya kuingia. Tunaomba waweke wimbo wao maalum wa kuingia ndani ya ukumbi huu.
Na wakati huo huo tunawasihi kamati ya ulinzi mweke ulinzi kwa ajili yao tafadhali. Tunaomba mzazi au mgeni mwalikwa asije akamgusa mtoto wetu hata mmoja kwa wakati huu.
Asante. Ha.
Twende.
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 Kama unafurahia piga vigelegele.
Twende. Twende. Twende.
Namuona Konsolata anaongoza jahazi. Hey. Wacha wewe.
Twende sasa. Twende. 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 Twende.
Wamama vigelegele.
Kamanda tafadhali. Taratibu, taratibu, taratibu. Asante.
Angalia mama huyo. Ehe. Twende. Wa. A. Tena. Wa. Aha. Twende.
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 Naona Naomi na Marion wanaongoza vifaa.
Namuona Consolata na Salome Ziota wakiendelea kufanya yao.
Ndio.
Hakika mjatuangusha. Twende.
Twende.
Twende sasa, twende. Twende sasa. Twende.
Makofi kwa tafadhali.
Twende. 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 Yes. Yes. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Asante. Hawa ndio wahitimu wetu. Naam.
Kwa sababu ya teknolojia, watu wako busy kupiga picha.
Naam.
Tunaomba simu zote zishushwe kwa heshima ya mabinti zetu hawa, then tuwapigie makofi kwa pamoja. Wabaki makameramani. Simu zote zishushwe chini. 1, 2, 3, makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Wa.
Asante. Hatuwezi kuwaruhusu kwenda kukaa kinyonge. Lazima dunia ijue kwamba leo ni siku yenu.
Naam.
Sasa kwa sababu ya vipaji ambavyo Mungu amewapa na uwezo mkubwa, DJ, hawa wanaweza kujiongeza wakiwa hapa hapa.
Naam. Naam.
Na tunatamani kila mzazi atakuja kumkumbatia mwanawe na kumpongeza na kumwambia
Naam. Naam.
Nikuombe ujongee usogee upande ule tafadhali. Wakuu wa shule wote, maafisa elimu, tunaomba wote tupande juu kwenye meza kuu tafadhali. Wakuu wa shule na afisa elimu, naomba tuweze kupanda juu jukwaa kuu tafadhali.
Okay, mzazi mmoja utakuja kumkumbatia mwanao, mpe maneno mazuri akiwa anaanza furaha yake kwa siku ya leo. Uje umkumbatie kwa wimbo mmoja. Anaweza kuwa ni mdogo wake, dada yake, kaka yake, mama yake, mjomba wake, ndugu yake yoyote, kwa dakika moja. DJ, twende kazi. Mmoja mmoja jamani, msije ukoo mzima, ni mmoja mmoja jamani. Kila mmoja anamfuata, mfuate mwanao.
Na taratibu, usimkanyage mwenzako tafadhali.
Kumbatie.
Kumbatie kidogo, mpe hongera, mpe hongera. Mpeza sana.
Basi tunakwenda kuanza sherehe yetu kwa wimbo wa taifa, na tutakuwa na binti pamoja na kidato cha nne ambao wako hapa. Mtatuongozea wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa shule.
Na
Baada ya hapo tutaruhusu kwenda kukaa kwenye nafasi zenu. Naomba wageni wote waalikwa na wanafunzi popote mlipo, naomba tusimame.
lakini wakati huo huo tukiomba meza kuu pia waweze kusimama wakati tunaenda kuimba wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa. Naomba tusimame.
Wanafunzi wote tuliokaa nje pia tusimame kwa ajili ya kuheshimu wimbo wa taifa, na baada hapa tutapeana maelekezo mengine.
DJ, tuanzishe beat ya wimbo wa taifa. Makofi kwa wimbo wetu wa taifa.
Wow. Wow.
Basi tunakwenda kuimba wimbo wa shule, na sisi MC tutakuwa tuko makini kuangalia kama kuna mzazi anajua wimbo wa shule vizuri, anapata zawadi ya 100,000 cash leo.
Na
Kidato cha nne, naomba tuimbe wimbo wa shule. Tuanzishe wimbo wa shule.
okay, basi brass band mtatuongoza kwa ajili ya wimbo wa shule.
Makofi kwa wimbo wetu wa taifa.
Wow. Wow.
Basi tunakwenda kuimba wimbo wa shule, na sisi MC tutakuwa tuko makini kuangalia kama kuna mzazi anajua wimbo wa shule vizuri, anapata zawadi ya 100,000 cash leo.
Na
Kidato cha nne, naomba tuimbe wimbo wa shule. Tuanzishe wimbo wa shule.
okay, basi brass band mtatuongoza kwa ajili ya wimbo wa shule.
Our school is Maria de Mattias. Education for a future of hope. Our school is Maria de Mattias. Our country, our lives, our home. We are proud of our school, our beautiful school. With buildings so loving and strong. We
Waelekee kwenye nafasi zao tafadhali. DJ. Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Asante sana.
Haya, Form 4 tunaweza kurudi kwenye viti vyetu
Taratibu unacheza kidogo, usije ukatoka jasho mapema.
kwa mapozi kabisa.
Twende.
Aha.
Twende. Twende.
Aha. Twende. Tabasamu kwa mbali. Over. Hey. Mwambie umependeza sana msichana.
Peleka kwa Kiingereza.
Kabla ya utambulisho, kuna hii pochi imeokotwa pale nje. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye atakuwa amepoteza pochi yake, ni hii pochi rangi ya brown, anaweza kutuona na atatueleza ndani kuna nini, na sisi tutafanya uchunguzi wetu kwa vyombo vyetu vya usalama vilivyoko hapa kujiridhisha kwamba kama ni mali yake au si ya kwake, kwa sababu Maria de Mattias ulinzi tumekamilika.
Naam. Hakika. Hakika.
Basi bila kupoteza muda tunakwenda kwenye ratiba yetu ya utambulisho.
Naam.
Lazima tutambuane, na zoezi la utambulisho linafanywa na mkuu wetu wa shule.
Naam.
Karibu sana Sister Teddy.
Makofi kwa shule ya Maria de Mattias Sekondari. Makofi mengine kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni tusikilize utambulisho. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako waliohudhuria katika mahafali ya 11 ya kidato cha 4 2023 ni kama ifuatavyo.
Yes.
Mwenyekiti wa mtaa nyumba 300 kama yupo. Mtendaji wa kata ya Msuguri pote alipo, karibu. Wanafuata wamiliki wa shule, masista wa Blue Damu ya Kristo Village of Hope, karibuni. Karibuni sana. Masista wa Blue Damu ya Kristo Novisiati, karibuni sana. Mwenyekiti wa bodi ya shule na wajumbe wa bodi kama wapo, karibuni. Mkurugenzi wa fedha na utawala Village of Hope, karibu sana sister, tupungie mkono.
Asante.
Mshauri wa mkuu wa region ya Tanzania, masista wa Blue Damu ya Kristo, Sister Caritas Kilawe, karibu sana.
Asante.
Na mwisho kabisa, mgeni wetu rasmi wa siku ya leo ni mkuu wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Tanzania, Father Vedastus Ngowi. Karibu sana baba.
Makofi mengi kwake, makofi mengi sana. Makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi.
Basi hao ndio wote ambao tumeshiriki katika mahafali yetu. Karibuni sana sana kwenye sherehe yetu.
Asante sana, tunakushukuru mkuu wetu wa shule Sister Teresia. Asante sana kwa utambulisho mzuri. Tunaomba tumpige makofi kwa umoja wetu tafadhali. DJ msindikize sister na kwenda kukaa tafadhali. Wakati huo huo ratiba yetu inaendelea.
Sawa.
Ratiba yetu inaendelea
Na ni watoto hofu masista.
kabisa.
Mabinti zetu hapa wapo kama 10 wana wito. Tutaendelea kuwalea vizuri, wawe maaspirant wazuri na mwapokee kwenye shirika lenu.
Kabisa.
Mabinti zetu hawana tatizo.
Makofi mengi white.
Asante.
Ungetamani kuwa sister kesho?
Basi kwa sababu ya muda wetu, tuna mabinti zetu DJ, tuna mabinti zetu wa kidato cha kwanza wameandaa igizo zuri sana kwa ajili ya dada zao, wanaondoka leo na wako tayari.
Asante. Naam. Naam. Naam.
Hawa ni kidato cha kwanza na meneja wao hapa shuleni ni Mr.
Naam.
Kakiziba. Kakiziba, naomba usimame kuungia mkono wageni waalikwa waweze kuondoka hapa.
Hebu punga mkono tafadhali Mr. Kakiziba.
Wow.
Mkuu DJ na MC namba 1, labda nikukumbushe kitu kwa hawa vijana wetu.
Naam. Naam. Ndio.
Ni watoto waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wenye kujitoa na wanapenda sana kujitolea kwenye mambo mengi.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Moja kati ya jambo lao ambalo wameandaa siku ya leo ni igizo. Igizo hilo lina mafunzo ndani yake. Basi wageni waalikwa, tafadhali, mabibi na mabwana wote tutege sikio tusikie nini ambacho wanaenda kutuletea siku hii ya leo. Basi watu wa igizo kidato cha kwanza, tafadhali karibuni sana.
Karibuni sana.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, karibuni katika shule ya sekondari Maria De Mattias. Lifuatalo ni igizo lililoandaliwa na kidato cha kwanza lenye ujumbe wa malezi na mafanikio ya watoto. Ilikuwa asubuhi nzuri iliyojazwa na sauti za kuvutia za ndege wa angani, huku jogoo akiwika Shule haikuwa shida. Aliamka akajiandaa na kupata chai asubuhi tayari kwenda shule. Alikwenda na kumkumbatia mama yake kwa lengo la kumuaga na kuanza safari. Mama akamtazama mwanaye na kusema,
Kwa heri mwanangu, usome kwa bidii, usiletee F hapa, maana maisha magumu. Sawa mama.
Safari ya shule ikaendelea kwa Mariamu. Ndipo alipokutana na wenzake njiani. Alikuwa Silivia, Ashura na Zuena.
Mamu, mamu kama mamu huyo. Tuambie kwanza mamu.
Poa. Na kwenu? Mamako ile bongo umeangaa. Haya, twendeni shule jamani.
Walisalimiana na kuanza kusimuliana vitu mbalimbali.
Jamani, nani nyumbani kwao ana TV aliyeangalia tamthilia ya Kulfi jana jinsi anavyojua kuimba?
We, yule mtoto ni anajua kuimba jamani. He, ukikuta na kingi chake sio la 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 la, yani hadi la.
We kwenda zako. Unatakiwa usikilize mziki, usiangalie tamthilia. Unatakiwa usikilize mziki.
Nawe unapitwa na vingi kweli. We Maria, mbona ujibu?
Kwao hawana TV.
Mariamu hakuwa na cha kujibu kwani anatokea katika maisha magumu sana. Akabakiwa na kigugumizi. Walifika shule kwa wakati na kusoma.
Wanafunzi hamjambo? Marahaba. Aya, jana tulisoma darasani, sio hivyo?
Jana hatukusoma.
Eh?
Jana hatukusoma.
Hamkusoma. Kwanza wewe unaitwa nani mpaka unasema mjasoma?
Naitwa Zuena.
Zuena nani?
Zuena baba Zuena.
Aya. Sawa. Jana Mariam tulijifunza nini?
Tulijifunza kuhusu kilimo.
Mwenzenu alikuwa anajifunza kuhusu kilimo. Nyie mlikuwa wapi? Kwa nini kwanza hamjaandika na kwa nini hamkusoma kilimo?
Kilimo ni kuchimba madini.
Umeelewa swali kwani wewe? Umeelewa swali?
Samahani mwalimu.
Samahani mwalimu, wewe nini maana ya kilimo?
Kilimo ni kulima kwa kutumia jembe.
Na wewe Silvia, nini maana ya kilimo?
Nahisi kilimo ni kutoa majani shambani.
Kilimo ni kutoa majani shambani. Alika kilimo, Mariam, kilimo ni nini?
Kilimo ni upandaji bora wa mimea ili kupata mazao bora.
Aya. Nyie, kwa nini nyie hamjui maana ya kilimo?
Samahani mwalimu.
Wewe unajua samahani tu. Swali.
Mwalimu ulisema muda ukiisha tukwambie muda umeisha.
Yaani, bado dakika 5 za kipindi unaniambia kwamba umesema muda ukiisha tukwambie umeishi.
Kwenda mwalimu, saa yako mbovu, muda umeisha.
Sisi hapa bado dakika 5.
Mwalimu, muda umeisha.
Hivi nyie watoto, nataka mniambie hizo dakika 5 zote mnawaia nini Silvia?
Nyumbani.
Nyumbani. Una hakika mnawahi nyumbani?
Tunai nyumbani.
Ashura, mnawahi nyumbani kweli nyinyi?
Ndiyo, nyumbani kwetu Swaswa.
Wewe je, mnawahi nyumbani kweli? Sema kweli.
Ndiyo.
Hivi nyie watoto mnafikiri sijui kwamba mnaenda kuwahi lifti?
Hapana, tunawahi nyumbani.
Hivi nyie wazazi mnajua kwamba wazazi wenu wanagharamika sana kutoa hela ili mlipe? Alipie ada. Mnajua hilo?
Hapana.
Kwanza mnacheleweshea hadi kipindi changu kimeisha. Na muhakikishe mnawahi nyumbani kweli, ole wenu.
Wakati wa kurudi, Mariamu anakuwa mwenyewe, kwani wenzake huwa wanapenda sana kupewa lifti na bodaboda na dereva wa bajaji. Mariamu hapendezwi sana na tabia hiyo. Wakati akitembea, anakutana na dada yake mstaarabu na wanasalimiana.
Mariamu, Mariamu mdogo wangu.
Abe, shikamoo dada Neema.
Marahaba, hujambo mdogo wangu?
Waliondoka.
Ai, Mungu akubariki mwanangu, maana wewe ni mzuri. Mungu akusaidie utimize malengo yako. Umesikia mwanangu? Usifuate hao marafiki zako.
Sawa mama, siku zote nitafuata maneno yako bora.
Haya mwanangu.
Mariamu alikuwa katika mafundisho bora na utiifu kwa mama yake. Alikubali hali yake na mama yake na kupambania ndoto zake. Baada ya miaka kupita, Mariamu alifanikiwa kuhitimu masomo ya elimu ya juu na kupata shahada ya maliasili na kupewa cheo cha afisa maliasili wa mkoa. Alirudi nyumbani na kuwaona rafiki zake ambaye ni Ashura, alikuwa na watoto watatu, Zuena akiwa anauza mgahawa na Silvia alikuwa anafanya kazi za ndani.
Hodi.
Karibu, karibu ndani.
Asante.
Karibu, nakuletea kinywaji. Karibu. Shikamoo bibi. Mama,
Mbona huyu mzuri?
Muone amevaa sana nzuri. Mama ametokea wapi? Jamani, kuweni na ustaarabu. Huyu sio bibi yenu. Kuweni na ustaarabu jamani, kuweni na ustaarabu. Na wewe umefungaje hivi? Funga vizuri.
Mama unaibisha kwa mgeni sasa hapo nimefika kama nilivyofunga.
Kuweni na ustaarabu.
Hao ni wakina nani?
Hawa ni watoto wangu.
Wanaitwa wakina nani?
Kuna kichwa maji na kichwa mboga.
Mbona wana watoto wengi?
Hapana, ndio hawa tu mnaowaona, na mmoja ameondoka. Na kuna yule Silvia ana watoto watatu, anauza hapo mgawani, na yule Zuena ana watoto wanne, yupo hapo anafanya kazi za ndani.
Ah,
Sawa, karibu, sisi tupo.
asante.
Mariamu akasema huku akiwaza.
Kweli mafunzo na mafundisho bora ya mama, nisingefuata mafunzo na mafundisho bora ya mama nisingefika hapa nilipo. Ama kweli mafunzo bora na mafundisho ya mama yanasaidia. Asanteni.
Hakika mtoto namna unavyomlea ndiyo silaha ya kesho katika nchi. Hivyo malezi mnayotupatia ndiyo kioo chenye taswira yetu ya kesho. Dada zetu wapendwa, tunawaomba mkaishi kwa vitendo yale yote mazuri mliyofundishwa na walezi, wazazi na walimu wetu, kwani ninyi ni kioo cha jamii na viongozi wa baadaye. Tunawatakia maisha mema na mafanikio bora katika maisha yenu.
Nimeigiza kama kichwa maji, naitwa Eliza. Nimeigiza kama kichwa mboga, naitwa Esther.
Nimeigiza kama Mama Maria, naitwa Gloria.
Nimeigiza kama dada Neema, naitwa Asia.
Nimeigiza kama mwalimu, naitwa Gili.
Nimeigiza kama Ashura, naitwa Rachel. Nimeigiza kama Juma, naitwa Lakwesi.
Nimeigiza kama Mariam, naitwa Halima.
Nimeigiza kama Silvia, naitwa
Makofi kwa tafadhali.
Makofi mengi, makofi mengi.
Kuna mtu anaitwa kichwa maji na kichwa
Boga. Lakini sio majina yao halisi.
Tuangalie pia tuangalie majina tunawapa watoto wetu. Majina kama cha usiku sio mazuri sana. Au mtoto unamuita tabu, atapata tabu maisha yake yote.
Haya kweli.
Tunashukuru sana kidato cha kwanza kwa igizo zuri, na ndugu mgeni rasmi, mabinti wa kidato cha kwanza wakati tunafanya usaili hapa tuliangalia pia vipaji vyao, wamesema hawajamaliza, wako vizuri pia kwenye dancing.
Hakika sana kabisa.
Kidato cha kwanza dance, karibu kwenye stage.
Twende, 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 twende. Makofi kwa tafadhali. Hey.
Makofi kwa tafadhali. Kama una pesa unaweza peleka sana, watie moyo, ndio wameianza kazi. Aha.
Twende, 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 twende.
Watieni moyo kwa makofi tafadhali.
Makofi mengi kwao tafadhali.
Asante sana. Manager wa Nasiria alikuwa ni Mr. Mangu. Na wamefanana kasoro rangi tu. Kuanzia urefu, tabasamu zao na kutembea kwao. Hey!
Okay? Wakati wahitimu wetu wanatuletea risala, Basi kidato cha tano na cha sita kwa ajili ya dancing mjiandae. Kidato cha tano na sita mjiandae kwa ajili ya dancing tafadhali.
Risala ya wanafunzi wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 11 ya shule ya sekondari Maria de Mattias tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, msimamizi mkuu wa kijiji na wakurugenzi wote wa kijiji, Mheshimiwa mkuu wa shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, mkuu wa shule, walimu, wafanyakazi wasio walimu, wanafunzi wenzetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha nne, tunayo heshima na furaha kubwa kutoa shukrani kwa kufika kwako hapa shuleni na kujumuika nasi katika sherehe hii. Tunatambua umeacha shughuli nyingi za kiofisi na za muhimu ili kujumuika nasi. Tunasema ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianza mwaka 2010 ikiwa na wanafunzi 90, walimu 7 na wafanyakazi wasio walimu wasiozidi 5. Shule inamilikiwa na masista waabuduo damu ya Kristo. Kwa sasa shule ina wanafunzi 512 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, walimu 32 na wafanyakazi wasio walimu 16 ambao wanatosheleza kwa mahitaji ya shule. Kwa pamoja tunashirikiana kuendeleza shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, aidha kwa uongozi mzima wa shule pamoja na walimu, wafanyakazi wasio walimu walivyojitoa kwa moyo wa kutusaidia katika kujifunza kwetu. Hivyo tumefundishwa vyema tangu tulipojiunga hapa tarehe 16 mwezi wa 11 2019 na kuanza masomo ya awali. Pia tunapenda kuwashukuru wazazi na walezi wetu kwa kugharamikia elimu yetu hapa shuleni, kwani wamejinyima kwa ajili yetu ili kututengenezea maisha bora hapo baadaye. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa na jeshi la wanafunzi 109. Mpaka leo kutokana na matatizo mbalimbali msituni tunahitimu wanafunzi 92 tu. Wengine wameshindwa kuhitimu nasi siku ya leo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuhama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na ulinzi wake kwetu hadi leo hii tunapohitimu kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama kidato cha nne tuna furaha kubwa mbali na changamoto nyingi tulizopitia katika kipindi chote cha masomo. Tumekuwa na ufaulu mzuri katika mitihani mbalimbali ya nje na ya ndani. Haya yote yametokana na juhudi zetu, ushirikiano, sala na msaada kutoka kwa walimu na walezi wetu. Pia shule yetu imefanikiwa kushiriki katika mashindano mbalimbali ikiwemo michezo na midahalo na kuiletea shule heshima ya kupata vyeti na makombe mbalimbali. Pamoja na hayo, shule yetu imeunda klabu za kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU, hivyo kutengeneza viongozi bora wa kesho. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka yote shule yetu haijawahi kushuka 10 bora kimkoa. Kwa mwaka 2021 darasa letu katika mtihani wa kidato cha pili tuliweza kufaulu kwa kupata daraja la kwanza wanafunzi 99 na daraja la pili wanafunzi 4 tu. Pia katika mwaka 2022 kidato cha nne walipata daraja la kwanza wanafunzi 104 na daraja la pili wanafunzi 4 tu. Kwa mtiririko huu na sisi tunaamini tutafanya vizuri sana katika mtihani wetu wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya yote, tuna changamoto mbalimbali ikiwemo uhitaji wa Changamoto hizo. Tunaamini changamoto hizo zitapatiwa suluhisho. Mwisho, tunaomba msamaha wa dhati kutoka mioyoni mwetu kwa uongozi wa shule, walimu, walezi, wapishi pamoja na wanafunzi wenzetu tulipokwenda kinyume na kuwakwaza katika kuishi pamoja. Tuna matumaini kuwa mtapokea ombi letu, nasi pale tulipotofautiana nanyi kwa dhati ya mioyo yetu tumewasamehe. Tunawaahidi tutakuwa mabalozi wazuri wa shule yetu huko tuendako, na tutaishi kwa kufuata yale yote mliotuelekeza kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa dada zetu na wadogo zetu mnaobaki hapa shuleni, tunawaasa msome kwa bidii ili kutimiza malengo mliojiwekea hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa ibada ya misa takatifu uliotuongozea, mahubiri mazuri yatakayotuongoza katika maisha yetu, na kwa malezi ya kiroho na semina mbalimbali ambazo tunapata kutoka kwenu. Asante sana. Aidha, tunakuombea kwa Mungu utakapoondoka ufike salama na karibu tena shuleni kwetu Maria De Mattias. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 na kusoma kwenu na Consolata Matambi pamoja na Atupie Fungo. Asanteni kwa kutusikiliza.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwao tafadhali. Hongera sana, hongera sana kwa risala nzuri ndugu wahitimu wa kidato cha nne. Hongera sana, hongereni sana. Wakati wanaotusomea risala wanaelekea kwenye viti vyao, mama zetu walezi, naomba mjiandae kwa ajili ya wimbo wenu. Mama walezi, tujiandae kwa ajili ya wimbo wenu. DJ,
Wamama hawa wana historia kubwa sana kwenye shule hii. Mama Godliver amekuwa ni mtaalamu wa sauti ya kwanza na amekuwa akishiriki kwenye kwaya yetu ya shule, anaongoza jahazi kwa ajili ya kuimba, na manager wao ni Mr.
wako nyuma,
Q.
wako vizuri sana
Ameandaa kwaya vizuri kabisa, ametulia akiwa anatabasamu kwa mbali
hakika, mpiga kinanda mzuri sana.
wa shule yetu. Haya, DJ, twende kazi.
Wakati DJ anaseti mitambo yake, ningeomba nimsimamishe mwanafunzi mmoja anayehitimu kidato cha nne, nimuulize swali langu moja tu dogo.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Augusta, eti hii ni mahafali ya ngapi?
11.
Makofi mengi sana, makofi kwake tafadhali.
Basi. Konso atajibu, atutajie majina matatu ya mkuu wetu wa shule.
Sister Teresia Mkui.
Makofi kwake tafadhali. Wow. Vijana wetu wako very smart.
Wako vizuri sana,
Maswali ya papo kwa papo lazima wajibu yote.
IQ zao ziko juu sana kabisa.
Ziko vizuri sana. DJ, kama upo tayari, naomba tukuruhusu ratiba iendelee.
Mpendwa mwanangu, mama Maria, unasikia? Usibadilishe.
Bila kumsahau Sister Maria anaimba sauti ya pili kwenye kwaya ambayo Mr.
Asante.
Q ameiandaa.
Na tabasamu kwa mbali kabisa.
Sawa.
Wakati huo huo kidato cha 5 na 6 mkijiandaa tafadhali kwa ajili ya dansa. Twende. DJ unawanyima sauti.
Sister Topista na Kona wanavyocheza vizuri kabisa. Ndio. Bila kusahau tuko live, tuko live. Kwa hiyo hakikisha kamera ikikufikia unatabasamu kidogo.
Kila kitu kinachofanyika hapa kiko live.
Kiko live.
Tuko na vyombo vyetu vya habari. Tuko na Bora Nation Company Limited kwa ajili ya kutufanyia live streaming. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Makofi na vigelegele kwao.
Pesa zilikuwa bado zinakuja na amekatiza sasa.
Jamani, hakuna shida, tuwaombe kwanza mlioko hapo msiondoke. Naona pesa zinakuja.
Kama kuna mzazi alikuwa ameanza kupata Roho Mtakatifu anatamani kuongeza kidogo kwa masista wetu na walezi, tunamkaribisha.
Basi afanye hivyo. Hakika.
Endelee. Makofi kwa tafadhali. Asante sana mama yetu ameyayuka. Asante sana mama, vazi lako ni kama malaika. Kofia hiyo mama imekutoa chicha. Asante, asante.
Twende. Twende.
Namuona
Twende. Twende.
Mekatoa Msimbazi.
Dogo ametisha sana. Inaonekana Simba huyo. Twende. Ndio. Wakati huo huo kwa mdhibiti tunajiandaa. Safi safi. Asante sana. Hebu niulize jina lake kijana, anaitwa nani? Ametisha sana.
Asante, asante, asante. Haya, wanaanza kutoka sasa. Hizo fedha zitaokotwa na ma-MC wataziokota na kuzihesabu na tutawagawia hapo baadaye.
Kidogo kidogo. Wasisahau fungu la 10.
Mama Nesi ameshaona achukue hilo jukumu mapema.
Safi sana Mama Nesi, unapiga mwingi. Unaupiga mwingi sana. Kazi iendelee.
Mama Duka anaenda kunong'oneza kwamba msisahau kwenye mgao.
Mama unajisikiaje? Unajisikiaje? Asante.
MC,
Naam.
hakuna raha kubwa.
Samahani MC.
Naam.
Hatuna mgao wetu pale.
Maokoto lazima tuwe pale.
Maokoto yapo. Maokoto yapo.
Nilifurahishwa sana na bwana mdogo hapa alikuja kutoa zawadi ya 10,000. Jina lako nani? Umekuja kwa ajili ya nani? Unamwambia. Amesema nakupenda sana. Makofi kwa
Makofi mengi tafadhali.
Basi kama kuna watoto wengine kama huyu wanatamani kutoa zawadi kwa ajili ya MC, tuko hapa tunawakaribisha.
Makofi mengi sana. Na. Asante.
Msisahau makoo yetu yanahitaji maji ya kutosha kidogo.
Asante. Asante.
Kwa hiyo wajitokeze tu hapa airtime. Basi baada ya hapo ratiba inayofuata kwa sasa
Naam. Kidato cha tatu.
cha tatu wako tayari kwa ajili ya dance.
Dancing.
DJ, twende kazi.
Hawa ni vijana wetu wa kidato cha tatu. Asante. Asante.
Wana mdogo wao ambaye ni mdogo kuliko wote kidato cha tatu, anaitwa Anna Rose.
Anna Rose on the stage
Anna Rose. Kwenye shule hii hakuna anayefikia kwenye break dance. Huyu ndio mdogo kuliko wote.
kabisa.
Ukimwambia kushake, hebu tushake pamoja na MC namna hii.
Asante.
Na mimi ndio manager wake, namsimamia mdogo wako.
Asante.
Twende kazi DJ.
Ah,
Akimaliza kidato cha nne, wimbo wenu mjiandae. Kama kuna wimbo wa kuingilia, mmoja wenu afike kwa DJ kwa ajili ya kuweza kutayari. Wapi Consolata ameweka $100, mwingine ameweka 10,000.
safi sana, safi sana. Maokoto.
Asante sana,
Maokoto.
asante. Basi
Asante sana. Asante sana.
toa kofia aweze kukuona sura kidogo, anafanana na mimi.
Anna Rose, safi sana.
Makofi kwake tafadhali.
Kidato cha nne
Kidato cha nne na wimbo wenu maalum.
kabisa.
Najua mna hisia kali za kumaliza shule, basi mkiweza kulia kwa ajili yetu mnaweza mkalia, mkifurahi mnaweza mkafurahi.
Kabisa.
Karibuni sana kidato cha nne kwa ajili ya wimbo wenu. Mna staili yenu ya kuingilia, karibuni.
Haya. DJ. Haraka haraka tafadhali.
Taratibu, kuna waya. Taratibu. Yes. Halima.
Tufanye haraka kidogo, kidato cha nne tafadhali.
Haya, msiende mbali sana kwa sababu ya muda.
Bado tuko nje ya wakati. Bado tuko nje ya wakati. Tunahitaji Tafadhali. Ya kuwakilisha wazazi, Baba Marina Rweyongeza, tafadhali tunaomba uweze kusimama uje uzungumze, utoe neno lako tafadhali. Baba Marina Rweyongeza, karibu sana. DJ, sindikiza kwa muziki tafadhali. Karibu sana, karibu sana. Wow. Asante sana.
Asante sana DJ. Karibu baba.
Mheshimiwa sana mgeni rasmi Baba Vedasto Ngowi, Mheshimiwa mkuu wa shule, Mheshimiwa mkurugenzi wa shule, walimu na wafanyakazi wa shule, waheshimiwa watawa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, na kwa namna ya pekee waheshimiwa sana wahitimu. Mimi nimesimama mbele yenu kama mwakilishi wa wazazi wenzangu, lakini sio kwamba yote nitakayoongea wamenituma niyaseme, lakini naomba mniruhusu niseme ambayo ninayo. Nianze kabisa kwa shukrani ya misa takatifu ambayo Baba Ngowi ameadhimisha. Tunashukuru sana kwa baraka ambazo umezitoa kwa watoto vijana wetu. Tuna imani na tuna uhakika kwamba hizi baraka zitawasindikiza katika maandalizi yao na katika mitihani yao ya kidato cha nne. Asante baba. Mimi namshukuru sana Baba Ngowi kwa katekesi aliyoitoa katika mahubiri yake ya Mama Maria. Sisi tunaomtumainia sana Mama Bikira Maria tuna ushuhuda mkubwa kwa mambo mengi ambayo anatutendea. Wakatoliki ambao mko hapa, amewaagiza kabisa mkamtumainie huyu mama na atawasaidia na atawasaidia pia. Niseme neno moja kwa Baba Ngowi. Mimi nikimuona pale Kisasa, mimi nasali pale Kisasa kanisa Katoliki, huwa natamani nichukue simu yangu nianze kurekodi mahubiri yake. Mahubiri yake ni shule tosha, lecture. Lakini kwa kuwa turuhusiwi kuwa na simu kanisani basi, lakini mahubiri yake kwa kweli nafikiri yatatufaa sisi wahitimu, tuyazingatie. Na la pili, mimi ni mdau wa kwaya, na niseme wazi kabisa kwamba mimi niliwahi kufundisha kwaya hapa, si ndio? Mnanikumbuka?
Makofi kwake tafadhali. Mzazi wetu amejawa na Roho Mtakatifu.
Niliwahi kufundisha kwaya hapa na mahafali ya mwaka juzi nakumbuka, aliyekuwa anapiga kinanda pale ni mimi.
Asante sana.
Naomba mpige makofi yangu.
Asante sana.
Nashukuru. Sasa nirudi kwa shule. Sisi wazazi tulipowaleta watoto wetu hapa tulitegemea mambo makuu mawili, hapo mengine lakini mambo makuu mawili, kwamba watoto wetu wapate elimu nzuri, lakini pia watoto wetu wapate malezi mazuri yenye maadili yanayomfaa mtoto. Na nashukuru kwamba mambo yote mawili sisi wazazi tumeyaona. Kama kuna mzazi ambaye hajayaona, anyoshe mkono. Katika elimu kuna usemi wa mtaani wanasema mnakimbiza. Katika elimu mnafanyaje? Wazazi vipi? Hawakimbizi? Hapa mjini wanakimbiza.
Kwa kweli matokeo yao ni mazuri. Walatini wanamsemo, wanasema res ipsa loquitur, kwamba mambo yanajionyesha yenyewe. Tunaona, hatuhitaji kusema sana, na najua wahusika watakuja kusema, lakini sisi wazazi tunaona maendeleo yao ni mazuri. Ni mambo machache, masomo machache kwa sio mimi ninahisi kama mzazi watoto watakwambia kuna somo fulani ni ngumu, ni ngumu, lakini ukiangalia matokeo ya wengine wana A's, wamepasua kweli kweli, lakini unaona kabisa kwamba hili tatizo sio, inawezekana sio la mwalimu, labda ni la mwanafunzi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana mimi naomba walimu kwenye yale masomo ambayo yamekuwa yanaonekana kama ni magumu kidogo, na ni taji moja ambalo mimi nimeona wazazi wengi wanalisemea kwenye mitandao, somo la physics. Somo la physics, tunaomba wale watoto ambao wanaonekana ni slow learners kwenye hilo somo wapewe. Siwezi kusema kwamba ni somo gumu, inawezekana ni gumu kwa baadhi ya wanafunzi. Kwa hiyo ni swala la kuidentify ni wanafunzi gani ambao hawawezi kuperform vizuri katika hilo somo na kuwaongezea masomo ya ziada. Lakini mambo mengine yote kwa kweli wanafanya vizuri. Kwa upande wa maadili, sisi wazazi tunaangalia sana. Ukiwa na watoto wawili watatu nyumbani wa shule tofauti tofauti, au watoto wengine mitaani ambao wametoka kwenye wako likizo, wametoka kwenye shule tofauti tofauti, unaweza ukaona kabisa kwamba maadili ya shule hii ni mazuri. Naomba niwapongeze sana kwa maadili mazuri ya watoto wetu. Sijaona kesi yoyote mbaya huko mtaani inayomhusu mtoto wa shule ya Maria De Mattias. Tunapongeza sana walimu na walezi. Basi la mwisho niseme nini? La mwisho ni kwenu wahitimu, niseme kwamba endeleeni kujiandaa vizuri, zingatieni maelekezo mliopewa na walimu, fanyeni uchaguzi mzuri wa masomo, angalia masomo unayoyaweza, yape kipaumbele, kwa sababu unapoenda high school utakuwa na combination ya masomo matatu, ndio system ya shule yetu. Kwa hiyo angalia, sio ukajikuta unaogelea tu humo humo tu unakwenda, lakini mwisho wa siku ukakosa combination, si ndio? La mwisho kabisa kwa wazazi, tuna furaha sana tumekuja kuwaona watoto wetu na tunafurahi sana kuongea nao mengi, kuwapa vitu vingi, lakini mimi kama mzazi niseme kwamba tuangalie kile tutakachompatia mtoto, kile tutakachoongea naye kisiwe sababu ya kumchanganya katika maandalizi yake ya kuelekea mtihani wa kidato cha nne. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Wakati anashuka, tunatambua mchango wako kwa shule yetu, na leo umepiga suti kali kutoka Uturuki.
Hongera sana.
Wazazi.
Umepiga suti kwani kama yangu. Safi.
Na ndugu mgeni rasmi, shule yetu imebarikiwa vipaji vingi sana na tunafahamu ratiba yetu iko nyuma ya muda, lakini huwa tuna utaratibu wa kulinda tamaduni zetu. Tunaomba kwa dakika chache ngoma ya asili waonyeshe cha kwao, wakati mkuu wetu wa shule anajiandaa kwa ajili ya neno Ngoma kidato cha tatu.
kabisa.